Haya yalikuwa ni matayarisho ya mwisho mwisho ya Mathare United kabla kuondoka nchini kuelekea Zambia kwa mechi yao ya awamu ya kwanza ya kombe la vilabu bingwa barani. Kwa klabu hii imekuwa ni safari ndefu tangu kujiunga na ligi ya Premier, na waliposhinda taji msimu uliopita ukafungua ukurasa mpya katika historia yao ya zaidi ya mwongo mmoja. Mashabiki wao watakuwa macho siku ya Jumamosi watakapomenyana na Zesco ugenini. Kulingana na Kimanzi, watakuwa wawakilishi bora.
Tunaenda jitangaza kama timu geni katika stage na timu geni ambayo pia inaweza kucheza mpira wa kisasa na ina wachezaji ambao wanaweza kucheza na kuchukua jukumu la mchezo wa kileo.
Ni mara ya pili kwa Zesco kufuzu kwa kombe la vilabu bingwa barani, ilhali ni mara ya kwanza kwa Mathare United. Hivyo basi wapinzani hawa hawajuani.
Hawajui Mathare inacheza vipi, hawajui Mathare ni kina nani, wao wanasikia ni katimu kadogo tu kutoka kijiji cha Mathare. Kwa hivyo kwetu inatupatia nguvu sana na tutajiakilisha vizuri.
Hata hivyo, kutokuwepo kwa mshambulizi wao matata Francis Ouma aliyepachika mabao 15 msimu uliopita huenda ukaathiri matumaini ya Mathare, lakini Kimanzi hakubaliani na hayo.
Nimekuwa na pambana sana na jambo hilo kuhakikisha game yetu tunacheza game iko more connected na teamwork, ndio tuweze kuziba hayo mapengo.
Andrew Oyombe na Titus Mulama ni baadhi ya wachezaji wapya katika klabu hiki kwa sasa. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.